Katika njia sahihi ya Mungu kwa sababu ameamini utume. Lakini tunaiangalia dini ya mitume na manabii. Tunaposikia dini ya mitume na manabii, tunaangalia manabii walikuwa dini gani? Hizo dakika mbili tu zitatufanya Muislamu kuwa Mkristo. Tunaangalia manabii walikuwa dini gani? Msomaji, 7:37 Matendo ya Mitume.
Nipo
Musa nabii alikuwa katika dini gani?
7:37, kitabu cha Matendo ya Mitume 7:37 inasema mwalimu.
Matendo ya Mitume. Haraka haraka mwalimu. Maana tunaangalia dini ya mitume na manabii. Huyu nabii Musa alikuwa dini gani? 7:37 Matendo ya Mitume.
Aya 7:37, 7:37 niko pale mwalimu, inasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Safi. Inasemaje? Sasa huyu Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa.
huko jangwani.
Sasa sikiliza, nabii Musa alikuwa katika kanisa. Anayekuwa katika kanisa anakuwa Mkristo, hawezi kuwa Muislamu. Mkisema nabii Musa alikuwa Muislamu, vipi Muislamu awe katika kanisa akiabudu kanisani? Haiwezekani. Musa alikuwa Mkristo, na kuna mwingine ambaye ni nabii yule mshikiaji wa imani yetu ambaye ni Ibrahimu, pia alikuwa Mkristo katika Galatia 3:28. Nimalizie.
Kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Ehe. Kama sisi ni Wakristo tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawasawa na ahadi.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Mkristo, unao sababu ya kufurahi, unao sababu kabisa kuwa jasiri, kwa kuwa wewe katika imani iliyo sawasawa.
Amen.
Shukrani sana mwalimu, muda wangu umeisha, na Mungu awabariki wote.
Ubarikiwe mwalimu kwa elimu kubwa, uendelee hivyo ili watu wapate elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyinyi hao wakifundisha mnawaelewa kweli? Yaani wanapofundisha wao mnawaelewa kweli? Hamwaelewi? Okay, sawa. Mwalimu wa Kiislamu amepiga dakika 20 mwanzo, Mkristo pia vile vile, mchungaji katoka kamalizia dakika zake 10. Sasa mwalimu wa Kiislamu arudi apige dakika zake 10 athibitishe kati ya Ukristo na Uislamu ipi dini ya Mungu. Mimi mwenyewe nilipokaa pale sijasikia andiko limetoa Ukristo ni dini ya Mungu, sijawahi kusikia. Kama ipo wangetupatia, lakini hakuna. Mmesikia nyinyi? Yaani Ukristo ni dini ya Mungu, mmesikia? Hakuna isipokuwa kulalamika. Sasa mwalimu wangu njoo. Haya, sawa. Haya, sawa. Bila kupoteza muda, mwalimu wa kusummarize dakika 10 ni mwalimu upande wetu wa Kiislamu. Kwa hiyo inshallah Sheikh Arif njoo eke vizuri, yani wathibitishie hawa, je, dini ni ipi?
Sheikh Muhammad Yarit apige reki.
Ehe, vizuri, yani fagia reki kabisa, usiache mpaka matawi, fagia kabisa yote.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimesikia vitu kadhaa ambayo huyu bwana alikuwa anajaribu kusema. Baadhi ya vitu alikuwa anajaribu kusema ni hivi.
Kwamba Wakristo ni wacha Mungu, Wakristo walikuwa wanaamini dini ya zamani, kisha Wakristo ni uzao wa Ibrahimu. Haya ni madai alikuwa anasema, kisha akajaribu kubipu Waislamu. Sisi tuko na credit nyingi, ukitubipu tunakupigia, usitudhubutu sana. Akawa anajaribu kukimbia kwa ajili ya kuonyesha Waislamu wanaabudu uchawi na majini. Alafu sasa sikiliza inavyopitiwa, usiwahi kurudia tena katika viwanja mbele ya Waislamu. Waislamu ni watu wanatisha. Tunaanza kwanza Qur'ani sura ya 5 aya 82. Kwanza ni watoe Ukristo katika ucha Mungu.
5:82, bismillahir rahmanir rahim. Nasema
Ni watoe Ukristo katika ucha Mungu, niwapeleke katika ushirikina, sehemu ambayo wanafaa.
safi
Twende vitu.
safi, nasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na mshirikina wale wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo, ndiyo, ehe, safi, ndiyo, ehe, ndiyo, ndiyo, safi.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
Hayo sikiliza, sio Wakristo wote. Tunaambiwa wapo miongoni mwao.
wanavyuoni
Kwanza ni wanavyuoni, wameenda university, wamesoma kweli. Endelea.
wamchao
Wamchao, sio wacha Mungu. Kuna tofauti ya wacha Mungu na kuna wachao Mungu. Ukija hapa njoo nikufundishe tofauti yake.
wacha,
Kuna wacha Mungu na wachao Mungu. Hao wachao Mungu wanafanyeje? Endelea.
na kwa sababu hao Wakristo
Na kwa sababu hao Wakristo ambao ni wachao Mungu, kwanza hao hawatakabari, wakiona haki.
hawatakabari, wakiona haki huifuata, na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Endelea. Wanaposikia yanapoteremshwa kwa Mtume Muhammad, unajua yeye hajafika huko, alikatizia ni wacha Mungu akamaliza. Qur'ani haisomwi na suti, Qur'ani inasomwa na kanzu. Twende vitu.
yanasema ya wakatukulia kuwa
Wakadhibitikia kuwa ndiyo.
ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi.
Hebu nikuulizeni, tangu siku nne tuko hapa, hawa wanasoma Qur'ani kila siku, mshawahi kuona wanalia? Na wacha Mungu tunaambiwa wanali. Kwa hivyo hawa sio kina nani?
Wacha Mungu.
Endelea.
Nasema
Kwa sababu
kwa sababu ya haki waliotambua, na wanasema Mola wetu tumeamini, basi tuandikie pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu, na wakiaminiwa kwa kusilimu
safi. Ndiyo. Na wakilaumiwa? Endelea. Wakilaumiwa kwa kusilimu kwao, wao husema
hao husema na kwa yakini, na kwa nini na kwa yakini tusimwamini Mwenyezi Mungu.
Kumbe hao Wakristo ambao hawatakabari, mwisho wa siku wanalia wakiona Qur'ani, kisha wanasilimu.
Wanasilimu bado sio mcha Mungu,
Huyu amesilimu. Kwa hivyo sio mcha Mungu. Na kama mtu si mcha Mungu ni nani? Mshirikina.
shirikina.
Hawa ndio wacha Mungu waliosilimu hawa. Unaona eh? Umeona kina pastor hapa alikuwa bishop zamani.
Kina
Hawa ndio wacha Mungu. Usiingie kwa hiyo andiko. Qur'ani sura 6:41. Fanya haraka baba.
6:41 niko pale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa wale wenye kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim, nasema
Alisoma maelezo. Twende kwenye maelezo.
safi, wacha tupige tanbihi.
Yaani aliacha supu, aliacha nyama akaenda kusoma supu.
6:41
Soma supu.
akapiga suku. Nasema haya wanayoonyesha kuwa
Haya yanaonyesha kwamba
makafiri wa zama hizo
makafiri wa zama hizo, sikiliza, walikuwa afadhali
walikuwa afadhali katika itikadi yao,
katika itikadi yao, sio katika itikadi ya Mungu. Endelea. Katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu
kuliko hawa Waislamu wa sasa. Ni kweli, ukiona wale washirikina wa zamani wanang'ang'ania ushirikina wao, utafikiria ni kitu cha maana, wanaipenda sana.
wa zama hizi.
Endelea.
Nasema kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu.
Endelea. Sikiliza hapo, haijasema kwamba Waislamu wanaabudu mizimu. Hapa tunaambua itikadi ya washirikina ni mzuri, walikuwa na itikadi kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Kisha aya inaendelea kuelezea wale Washirikina. Hao washirikina wanaomba nini?
Mizimu, makaburi na majini.
Wanaomba mizimu, makaburi na majini, ndio wanaomba hayo vitu, sio Waislamu. Waislamu tumewaambia tu hawa, tunaonyeshwa itikadi yao namna wanavyoomba machawi. Mungu anatuambia, mfasiri anatuambia katika maelezo, Sheikh Saleh Abdullah Farsi anatuelezea washirikina walivyokuwa wanaabudu majini. Sikiliza imani ya Kiislamu ambayo haina chenga, 8:2 Qur'ani.
Safi.
Hii ni imani sahihi ya Kiislamu, iko wazi.
Kwa pale mwalimu 8:2 Qur'ani nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Nasema yani nasema hakika wanaomwamini
Hakika wanaomwamini
kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
ndiyo, hakika Waislamu wa kweli wanaopotajwa Mwenyezi Mungu
roho zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
endelea, na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu safi,
huwazidishia imani, na wanamtegemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mizimu
endelea. Basi sikiliza, Waislamu tunaambiwa hawaamini mizimu
wala pango wala shetani wala makaburi.
wala mapango wala shetani hatumwamini wala makaburi. Waislamu wameshasafika. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Imeeleweka ijaeleweka?
Imeeleweka.
Akaja akasema hivi kwamba Musa alikuwa katika kanisa. Hii ni elimu ndogo.
Mate.
Musa tunaambiwa alikuwa na kanisa jangwani, maanake alikuwa na watu mkusanyiko jangwani, hakuwa katika jengo linaloitwa kanisa. Musa maisha yake yote aliingia katika jengo moja tu, 15:21 Matendo ya Mitume.
Safi, niko pale nasema
Musa aliingia hapo tu, hiyo ndio jengo ambayo Musa alikuwa anaingia na kufanya ibada. Na andiko yako haijasema Mungu Musa akafanya ibada, wewe ndio uliongezea. Na Biblia inasema ukiongeza utaongezewa mapigo.
mapigo siku ya Kiyama 22:18 Ufunuo.
Mungu atakuchoma. Yaani huyu ukimwangalia hata duniani ashachomwa.
Safi nasema,
Sasa ukifika mbinguni utakuwa kuni tu.
safi nasema, kwa maana tangu zamani za kale
Ndiyo maana tangu zamani za kale Musa
Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato
safi, katika kila mji husomwa kila Sabato, siku ya ibada yote. Endelea, katika masinagogi.
katika masinagogi.
Takbir! Na Biblia inatuambia sinagogi ni nini?
Allahu Akbar. Msikiti wa Yahudi.
Kwa hivyo Musa na watu wake wanaishi msikitini. Akaleta hoja akasema tupate andiko, Waislamu ni wacha Mungu. Wewe ulikuwa unafikiri tunabahatisha 16:30 Qur'ani. Waislamu wacha Mungu hatari tena.
Safi
Alafu nakuonyesha tena kwenye Biblia Waislamu wacha Mungu, sio kwenye Qur'ani tu.
safi.
Ndio.
16:30. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Fanya haraka baba, niingie tena kwenye majini nimsindikize.
Nasema niko hapo, nasema 16:30 nasema, na wanapoambiwa wale yani wenye kumcha Mola
Ndio. Wale waliomcha Mwenyezi Mungu Waislamu wanapoambiwa
ni nini aliyoteremsha Mola wenu,
wanaulizwa ni kitu gani aliteremsha Mwenyezi Mungu, wanasema wale Waislamu wacha Mungu ametuteremshia kheri.
kusema ametuteremshia heri na kutuambia kuwa wale waliofanya mema katika dunia hii watapata mema.
Ndiyo. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu wacha Mungu wao ndani ya Qur'ani, sio Qur'ani tunakupatia bonus, wacha kuchezea Facebook. 17:17 Matendo.
17:17 Matendo niko pale mwalimu.
Hii ni zawadi tu ya kukusindikiza.
Safi.
Twende vitu.
17:17 Matendo kwa wale wenye kuandika Matendo ya Mitume nasema 17:17 nasema, basi katika masinagogi
Ndiyo. Basi katika masinagogi ambayo ni misikiti na nani?
walihojiana Wayahudi na waliomcha Mungu.
Ndiyo. Kumbe waliomcha Mungu wako wapi?
Sinagogi, sio makanisa.
Sio makanisa. Makanisani wako kina nani? 2:11 Ufunuo nimalize.
Safi, yeye aliye na sikio
Makanisani wako watu wa shetani, kubalini na shetani wenu mumpokee.
safi wakubali na shetani.
Sisi tuacheni na Mungu wetu, tumche Mungu kila siku. Twende vitu.
Safi.
2:11.
2:11 Ufunuo Yohana anasema yeye aliye na sikio,
Yeye wewe kama una masikio kwanza zako mbili kubwa, sikiliza.
yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho waambia makanisa.
Ambalo safi hato
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
safi.
Na kwa malaika wa
Na kwa malaika wa wapi? Kanisa ama sinagogi lililoko
kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mwenye makali kuwili mwenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
safi. Haya, yeye ndiyo safi, ndiyo hapo hapo kanisani, hapo kwenye church
na pajua ukaapo, ndipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani.
cha enzi shetani. Takbir!
Allahu Akbar.
Sisi tubaki wacha Mungu, nyi Lakini na baba yenu.
Ibilisi.
Alafu ukifanya makosa ujaribu kukimbia kwingine hapo, nitakuja hapa nyuma yako. Nimeacha, kuna kitu nimeacha tu kwenye sinagogi.
Yaani kuna reki nasubiri.
Kuna kitu nimeacha kwenye sinagogi huko chini, akija tu aguse na mpiga msumari wa inchi 7. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, Sheikh Harithi. Unaona, yani unajua hapa tunafundisha, hebu jamani Waislamu, yani unaona vile amepita, yani kathibitisha Uislamu ndio dini haswa. Alafu zile mipito yake kapita, yani mwalimu wangu yani kaja kasafisha vizuri. Ati wacha Mungu, wacha Mungu. Yani amethibitishiwa wacha Mungu Waislamu. Takbir.
Allahu akbar.
Hatari. Wacha muda usiende sana. Sasa ni muda wa maswali. Ni muda wa maswali. Kwa kuwa walianza wao swali, tutauliza upande wetu, lakini swali yenyewe inapachika mimi.
Safi mwalimu wangu.
Nataka niulize swali.
Twende.
Wacha niulize swali, alafu hili swali nikiuliza katika dakika 5 utakuja kusherehesha, sawa? Yaani zile dakika zangu 5, ama unataka uje uulize swali Sheikh wangu? Rahisi tu. Unajua katika mada mimi, hebu nipigie 33 32 Ayubu kwanza.
Mike wa Johnson.
Haraka haraka.
33 30 oh 38.
Swali. 33 32 Ayubu.
Safi. Nishaiona.
Hiyo ndio yangu hiyo.
Nasema
Hiyo 38 ni yako, mimi 33 32.
aya sawa walimu. Zote zinapiga hapo hapo. 33 32 Ayubu, niko pale kwa wale wenye kuandika.
32 Ayubu.
Nasema kama una neno la kusema nijibu.
Aha. Kama una neno, la kusema, sasa nataka unijibu. Wewe fungulia hapo kidogo tu, endelea. Funga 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 tu, haina shida, usiendelee. Kama una neno la kusema nijibu.
Safi.
6:126 Qur'ani.
Na hii dini, bismillahir rahmanir rahim, nasema na hii dini ya Uislamu,
Hebu sikiza swali linakuja, alafu angalia majibu yake atakayekuja jibu. Qur'ani inasema na hii dini ya Uislamu.
na hii dini ya Uislamu
Kumbe hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako
nyoka.
iliyonyooka.
Kumbe Uislamu ndio njia iliyofanyaje? Iliyonyoka. Haya, 14:6 Yohana.
14:6 Yohana anasema, akajibu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Aha. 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 Kwa hiyo kumbe katika 6:126 Qur'ani Mungu anasema na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Nyoka.
Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia. Unaona eh? Unasikia vizuri eh? Sasa nataka uje ujibu, nataka dini ya Yesu ni gani?
Maanake Yesu ndo njia. Sasa dini Uislamu pia ndo njia.
Maana Yesu ndio njia. Kule njia ya Uislamu ndio iliyonyooka. Sawa eh?
Sawa.
Sasa aje ajibu, je, dini ya Yesu ni gani? Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nimekaa pale nikawa nasubiri kwamba kutaletwa mzigo wa swali, lakini kumeletwa kitu tu. Yaani hili swali ni dogo mno. Alafu kuna huyu bwana huyu sijui nani amekuja hapa analeta lawama lawama, sijui tunasema Waislamu ni washirikina wanaomba majini na makaburi. Sio mimi nimesema, ni Qur'ani imesema 6:41. Hiyo lazima tuirudie. Niko na dakika 5 za kujibu. 6:41, rudia hiyo. Alafu muangalie kama ni mimi ama ni kitabu.
6:41 inasema 6:41 maelezo yake inasema, maelezo inasema hivi:
Ehe. Maelezo yake inasema nini? Wewe kama imekuchoma toka katika Uislamu, lakini kama uko pale kwa Uislamu hiyo itakufaa. 6:41 soma.
haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa na afadhali katika itikadi yao
Ehe. Sawa. Sasa sikizeni kwa makini wa Kristo na Waislamu. Endelea.
juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa sasa
Ehe. Wa zama hizi wanafanyaje? Endelea hapo.
wanayoomba majini.
Sasa mnasikia? Hiyo ni Qur'ani, si Biblia. Waislamu wa zama hizi wanaomba majini. Endelea. Endelea. Endelea kusoma.
Mwalimu analalamika, anasema nirudie, acha nirudie tu, acha nirudie.
Hakuna kulalamika. Kama dozi inaingia baki hivyo hivyo, kubali.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa na afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu, makaburi na majini.
Endelea soma. Ehe. Wanafanyaje? Wanaomba mizimu one. Wanaomba mizimu
Walikuwa wanaruka majini, mwalimu, kumbe
Huwezi kuwa Muislamu mpaka uone majini ndio ndugu zenu. Unaposoma 46:29 Qur'ani inasema hivyo.
Lakini sitaki uisome kwa sababu ya muda. Halafu akasema ya kwamba anatutoa sisi katika uchamungu. Yaani Allah akasema sisi ni wacha Mungu, yeye akasema anatutoa katika uchamungu, anatutia katika ushirikina. Tuache Allah aliyesema sisi ni wacha Mungu, tushike yeye atutoe katika uchamungu. Na wewe na Allah ni yupi tunafaa kushika?
Haiwezekani.
12:106 Qur'an. 106 ufafanuzi wake.
12:106, 12:106, fafanuzi yake inasema
Ufafanuzi wake. Wewe unapojadiliana na mimi ujue unajadiliana na nani? 12:106 Qur'an. Piga ufafanuzi yake moja kwa moja.
na haya pata, inasema 106, na haya pata penu pata,
Ehe. Inasemaje? Na haya soma vizuri, soma vizuri mwalimu.
inasema na haya pata petu,
Na haya hata hapa petu, soma vizuri.
mwalimu, inasema na haya hata petu hapa
Ehe. Na haya hata hapa petu madogo hapa, endelea.
tunayo, japo tunafuata Uislamu,
Japokuwa tunafuata Uislamu tunafanyaje? Endelea.
tunafuata Uislamu, lakini tunatii ushirikina pia.
Lakini Qur'ani inasema japo mnafuata Uislamu mnatia na ushirikina pia. Haiwezi kuwa dini ya Mungu kama inatia ushirikina. Lakini aliposoma 8:2 anasema kwamba wanaomwamini Mungu kweli kweli hawaamini ushirikina. Sasa hapo hawakutajwa Waislamu, wanaomwamini Mungu kwa mujibu wa 2:62 ni Wakristo, ndio ambao hao sio washirikina. Sasa unapokuja hapa, hebu ongea maneno kutoka katika vitabu. Nimeulizwa swali, nataka kuingia katika kulijibu swali kwa sababu nilikuwa na dakika 5 naona zimesonga. Swali lake anataka dini ya Kristo ni nani? Ndilo swali lake, msomaji.
Nipo.
Hebu tuende katika Korintho wa kwanza 3:23.
Ninyi ni wa Kristo
Ninyi ni wa Kristo, ni wa nani?
na Kristo ni wa Mungu.
Ndio dini hiyo. Kwa sababu unaposoma 3:99 Qur'ani unaambiwa kwamba dini manake njia. Sasa kama Kristo ni wa Mungu na anasema mimi ndimi njia, ina maana ndio dini hiyo ya Mungu tena. Ndio hivyo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeanza upande na mori ndugu yangu. Tulia, dozi ingie my friend. Kwa hivyo ndio mambo jinsi yalivyo. Shukrani sana.
Mwalimu alikuja kabibu hata kabibu wa sinagogi ati ni ya wacha Mungu. Ufunuo 2:9 ilikuwa nataka nimpatie, lakini basi tu.
Muda unajua ukiisha unashika maiki uzungumzi tena. Sawa, unajua dakika zimekwisha, unazima tu nakuwa mstaarabu kidogo, kwa sababu hapa tunafundishana vizuri ili twende mambo kwa wakati vizuri. Sasa je, lakini mimi nimeuliza swali, Waislamu kajibu. Jamani, mimi nimeuliza swali kaja kajibu. Jamani, nimeuliza dini ya Yesu katoa. Si unaona wana matatizo, ndio maana mara nyingi nawaambia. Hebu dakika 5 sasa za kusummarize. Hebu njoo shekhe wangu. Dakika 5 za kusummarize. Hebu mweke sawa, yaani muongeze tena. Yaani amefagia mwalimu wangu na wewe fagia zaidi. Pawe paupe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Unajua huyu ameulizwa swali dogo tu, mwalimu amekuja hapa akasema katika sura ya 6 aya 126 inasema na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako alifanya nini?
Iliyonyoka.
Kisha mwalimu akamtolea andiko la Yesu pale aliposema kwamba akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akajibu akasema
Ushaona? Sasa huyu akamuuliza ikiwa kama yeye ndiyo njia, hiyo dini yake sasa ni ipi? Hakuja kujibu hapo.
Akaingia kwa uchawi.
Akaanza kuingia kwa mambo ya uchawi. Oh, nyinyi Waislamu sijui nyinyi ni wachawi. Asikilizia vitu kati ya sisi na nyinyi wachawi zaidi kina nani? Wafalme wa Pili 5.
21:5. Safi. Sikiza hiyo kimondo.
Sikiliza hiyo.
Safi, nasema Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni.
Kombora hilo linakuja. Akajenga madhabahu Subiri, sisi Waislamu tunaita mihirabu ama sio?
Ndio.
Kule jamani, madhabahu inapatikana msikitini ama kanisani?
Kanisani.
Kanisani. Sasa sikiliza, akajenga madhabahu
kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni.
Maliza.
Katika behoa mbili za nyumba ya Bwana.
Ndio.
Akampitishia mwanawe madhabahu yani.
Sikiliza, Yani kati ya hii wanazungumza wao ni mambo ya kupachika. Hii yani ni ile original yenyewe. Yani mtoto amekuwa kama samaki wa kuokwa. Sikiliza, akapitishwa kwenye moto. Fya, fya,
Akampitishia mwanawe
Kuku wa kuchoma namna hii anapitishwa
Safi. Akatazama bao.
Akatazama wasubiri.
Hapo.
Jamani, kutazama bao ni nini?
Angalia.
Si ni ramli.
Kalia wewe hapa.
Wachawi wa kwanza ndio nyinyi. Yaani wewe anapiga ramli. Endelea mwalimu.
Akafanya uganga kwenye madhabahu.
Akafanya uganga. Takbir, subiri. Takbir.
Allahu Akbar. Wewe angalia.
Yaani nyinyi ndio mamasta, yaani wale maticha, wale grand master.
Sijakaona ni uzushi.
Endelea.
Akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi.
Subiri. Wenye pepo wa utambuzi, yani wenye kupiga ramli na wachawi.
Na wachawi.
Maliza.
Hapo sasa kwenye madhabahu hapo.
Kwenye madhabahu. Maliza.
Sasa
Unaona kazi? Hiyo ni ya kwanza hiyo. Mwalimu ndio.
akafanya mengi mabaya juu ya madhabahu.
Tosha, ya kwanza hiyo. Ya pili twende 6:29 Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili 6:26, wacha tumalizie hapo sasa.
Hiyo nayo vipi?
Safi, 6:29 Wafalme wa Pili, baada ya kumpitishia yule mtoto motoni
Baada ya kumpitisha wakamfanyaje sasa?
na kumuona haivi, inasema, angalia hapa, si akasema ni uzushi, nasema basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla
Basi ndio. Inna lillahi,
kwenye madhabahu hapo.
inna lillahi.
Sasa tuambie wachawi kina nani?
Sasa
Kumbe wachawi wamefundishwa ndani ya Biblia kula watu.
mpaka kumeingia mwalimu, mpaka kumeingia mambo ya kula watoto.
Naam.
Hizi ni mimi sije huko, sije kaliwa huko baba. Amekuja siko kwenda ndani ndiye kwapo. Siko kwenda ndani amekona tena kuku. Wacha wacha. Wewe wacha ikae tu namna hiyo hiyo. Mimi huko sije nga.
Wacha tufundishe
Hawa wataenda watanipiga mchikicho hawa na pilawa hawa.
hao.
Sije huko.
Kwa hivyo ukimwona mtu anakula watu inamaanisha amefundishwa ndani ya Biblia.
Wale wa Makonde sijui nao ni vipi. Nasikia huko wanakula watu huko, sijui vipi. Nilisikia mimi, ni maneno ya kusikia, sina uhakika. Mwalimu, takbir.
Naam. Allahu Akbar.
Dunia hii kuna watu wanakula watu, kuna wengine wanakula tumbili, mnalijua hilo? Mwalimu wangu ameniambia huko kwao wakiona tumbili tu, tumbili atatafuta kwa kwenda.
Jirani jirani yetu.
Tumbili akipatikana huko kwa kina Kenga ameumia. Yaani atafukuzwa mpaka yeo, yani nakutia tu. Yaani mpaka ataliwa tu.
Akishuka chini kuna jibwa, akipanda juu kuna watu wanakula wao.
Akishuka kuna yaani wamutia tu. Yaani siku hiyo mpaka atakuwa kitoweo tu. Yaani ataliwa tu hiyo siku. Hala, yani akionekana haitalala hiyo siku mpaka wahakikisha ameingizwa kwa sufuria. Sasa Waislamu.